Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu, tulianza toka Jumapili na somo lenye kichwa kinachosema namna ya kubadilisha hatua zako. Na nirudie tena kusema, watu wa Mungu, unahitajika sana ubadilike. Kuna mambo mengine hauyafanyi kwa sababu ufahamu wako umekutrain hivyo. Hivi ikitokea leo mtu akakuwekea bastola akasema ni mawili tu, ndani ya miezi 3 uwe tajiri au nikufumue ubongo, niambie, na yuko serious, ndani ya miezi 3 uwe tajiri? Yaani hata kuiba utaenda kuiba. Tafsiri yake kuna mambo mengine hatunayo au hatujayafikia, sio kwa sababu ni magumu mno, kwa sababu hatujazikomandi, hatujaziamuru nafsi zetu ziyafanye. Haleluya, haleluya. Maana yake kuna vitu vingine lazima tuwe committed kutoka ndani. Kwa hiyo na wewe hebu jicommit kutoka ndani kwamba lazima nibadilike. Kama una haja ya kubadilika kiroho, kuna watu wanasema usingizi unanishika, nikianza tu kuomba mtumishi, hata sielewi usingizi unatoka, nasinzia. Ujawa serious wala haujaweka moyoni. Bwana asifiwe. Ndio maana ile siku nyingine, sijui ilikuwa ya ngapi, nilisema kuna wakati Mungu anawaruhusu akina Penina waje kwenye maisha yetu ili akili zetu zichemke. Leo tuna hatua nyingine natamani tujifunze. Tulianza ya kwanza tukasema jiulize maswali haya. Tulitembea jana tukajifunza ya pili, imarisha mahusiano yako na Mungu. Siwezi kurudi huko, muda wetu pia unasogea. Leo nina hatua ya tatu au kitu cha tatu kitakachoweza kusaidia kubadilisha hatua zako. Nimesema anza kufanya katika eneo lako. Kama ulikuwa unafanya, ongeza zaidi. Bwana asifiwe. Na kama ulikuwa unafanya, ongeza zaidi. Maana yake nini? Watu wengi hasa watoto wa Mungu, na ndio kilicholichelewesha kanisa, tuliaminishwa mambo yanatokea kimiujiza, ni kama sisi hatuhitajiki sana katika utendaji. Haleluya, Bwana asifiwe. Wengi wakayatafsiri maandiko tofauti. Neno linavyosema msisumbukie kesho mtakula nini au mnakunywa nini. Wapendwa wengine walielewa ni kwamba sasa inabidi nikiamka niwe nimenyosha miguu. Kumbe usumbufu ambao Mungu alikuwa anamaanisha ni ule wa, unajua kuna yale mambo mengine unafanya utafikiri wewe sasa umekuwa Mungu. Amina. Lakini hakumaanisha usifanye kazi. Na katika kitu ambacho Biblia imesisitiza kuliko unavyofikiri ni ufanyaji kazi. Naambiaga watu, Mungu hajawahi muita mtu yeyote aliyeluzi ambaye hana kazi, hajawahi kuwa mtumishi wa Mungu. Watumishi wote unaowaita, Mungu amewachukua wale walio bize. Yaani achana na kuna wengine wameitwa na shetani, wengine wamejiita, lakini wale walioitwa na Mungu ni watu waliokuaga bize. Musa aliitwa akiwa anachunga kondoo, hakukutwa na garagara bila kazi. Haleluya. Wakina Petro walikuwa wanakutwa ziwani, wako kwenye maboti yao wanavua samaki. Maana yake alikuwa na ajira, hakuwa mtu luzi. Anaambiwa nifuate. Kawaulize na hisi akina Luka walikuwa ma-TRA, yuko ofisini kwake anaitwa. Wanafunzi wa Yesu nilipoanza kuwafuatilia, hakuna aliyekutwa mtaani anacheza. Wewe ukikaa mtaani hata Mungu hata kutumia hata kuimba pambio. Kumbe kuna pati mbili za kwa ajili ya kumfanikisha mtu. Kuna sehemu mbili zinagawanyikaga sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ya wewe na sehemu ya pili ambayo ni ya Mungu. Ukifanya wewe pasipo kumhusisha Mungu hautoboi, na ukimhusisha Mungu pasipo kufanya wewe hautoboi. Haleluya. Naomba tuanzie hapa. Hebu soma Wafalme wa Pili mlango wa 5. Kuanzia mstari wa 8 hadi wa 14.
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalizania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa.
Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi?
Amen. Tuishie hapo kwanza. Bwana asifiwe. Kwenye hii habari nataka utafakari hichi kitu. Kuna upande wa mtumishi wa Mungu na kuna upande wa mhusika ambaye ni Naamani. Naamani ana ugonjwa. Kilichotokea, mtumishi aliachilia neno, hakuachilia uponyaji, aliachilia neno. Sasa lile neno lilimuhitaji mhusika achukue hatua. Haleluya! Na hatua aliyoambiwa achukue ni yeye kutoka pale atembee mpaka kwenye mito ya maji ili akajichovya kwenye ule mto. Kitu ambacho Naamani hakuelewa, alianza kuhoji, akasema nilijua ndo atakuja, sijui aniwekee mikono afanye nini, lakini hakujua kanuni ya kimbingu, alihitajika na yeye awajibike. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa unaona hivi, najiuliza, Naamani angegoma mpaka mwisho kwenda kuchovya maji kwenye ule mto, ukoma ungemtoka? Maana yake ili tujue neno alilotamka Elisha lina nguvu kwa Naamani, ni mpaka Naamani amechukua hatua ya kutenda alichoambiwa akatende. Haleluya. Ili uelewe neno tulilokutamkia kwamba utainuliwa katika uchumi, lazima ukakae kwenye uchumi ufanye, ili uone hilo neno litafanya kazi au halifanyi kazi. Bwana asifiwe. Nimewapa ushuhuda mwanzoni. Niligundua nilipoenda kushiriki ile ibada kuna neema nimeondoka nayo. Kwa nini niligundua? Baada ya kuona, nimeanza kuona mabadiliko kwenye utumishi. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Maana yake nisingekuwa mtumishi, yamkini nisingeona hilo badiliko. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana yake ningekuwa sina utumishi, nisingeona hilo badiliko. Niliwapa ushuhuda lini? Kwenye neema ya uchumi niliombewa. Baada ya kuombewa, nikaanza kuona neema ya uchumi iko juu yangu. Baada ya kuona nikilima navuna, nikifanya biashara inaenda. Amina watu wa Mungu. Nikifanya hiki kinastawi. Ndio nikaanza kutambua neema ya uchumi iko juu yangu. Jana tulisoma kwenye ile Mwanzo 39 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema Potifa alijua kwamba Bwana yuko pamoja na Yusufu baada ya kuona vile vitu vinaongezeka na kustawi. Hem, soma Mwanzo 39 kuanzia mstari wa kwanza.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kuwa Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Amen.
Yusufu
Hapo hapo kwanza. Umeona? Maana yake alipomweka shamba, akaona mambo ya shamba yanaenda. Amina. Alipomweka kwenye mifugo, akaona mifugo inaenda. Alipomweka kwenye ujasiriamali, akaona ujasiriamali unaenda. Ndipo akaamini kwamba Bwana yuko pamoja na Yusufu. Kamuulize Yakobo alipokuwa kwa Labani. Labani alipokuwa anaona mifugo yake inaendelea, ndo akagundua huyu jamaa yuko na Mungu na neema ya Mungu iko kubwa.
Masaa mengi ukitoka na hayo maupako, hakuna mahali unaenda kupafanyia mazoezi. Nguruwe wanakufa nyumbani kwako, hata hujawahi waombea wapone. Maupako ya kukaa masaa 3 kwenye maombi ya nini? Kila siku morning glory upo hapo, kuku anaumwa unashindwa kumwombea. Lazima upate mahali pa kwenda kumfanyia mazoezi. Unajua Biblia inavyosema, kwa kila mfanyalo, iwe kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana. Yaani anataka kila hatua yako iwe katika jina la Bwana. Naambiaga watu, mtoto akiumwa nyumbani, kabla hujampeleka hospitali, mbandike mikono, apone asipone sio kazi yako, wewe umebandika mikono. Ndio mazoezi ya Ukristo, watu wa Mungu. Haleluya. Yaani unajua tunapokusanyika hivi, watu wa Mungu hamjui, kuna kitu rohoni kinaumbika, kuna kaupako unaondoka nako, kuna kakitu unaondoka nako, usiende kaacha kapoe, unakafanyia kazi. Biblia inasema anayetaka kuwa mkubwa sharti awe mtumishi. Maana yake upako ukiutumikia ndo unakuwa. Fanya mazoezi, anza kufanya, una sehemu yako ya kufanya. Umejifunza. Naamani aliambiwa nenda, ni kweli mto ni ule ule, lakini safari unaenda kwa neno la Bwana. Kwa mfano hapa nakwambia rudi kafanya biashara ile ile uliyokata tamaa. Soma Luka mlango wa 5 mstari wa 5, hebu soma.
Simoni akajibu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Amen. Na ukiendelea alivyoshusha, hebu endelea kidogo, kuna maneno Petro aliongea na yapenda, hebu endelea.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia, wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana.
Umeona? Yaani ziwa lile lile tena ni topu zaidi, wamevua wataalamu hivi, ni usiku ndo samaki wanapatikana eti. Kitaalamu, muda wa utaalamu hawajapata samaki. Ndicho kilichomtokea na Naamani. Ilikuwa sio ishu ya kwenda kuoga kwenye mto, mito ilikuwa mingi. Safari unaenda kuoga kwa neno, unaenda kuvua kwa neno, usiseme ziwa lile lile. No, safari umeenda kwa neno. Hivi unajua inaweza ikawa biashara hiyo hiyo iliyokufa, ukiitamkia ukaenda kuifanya, utakuwa ndio mfanyabiashara maarufu kwenye mji huu. Kwa nini? Umeenda kufanya kwa neno. Kwa hiyo kuna sehemu ya Yesu alitamka kwamba nenda katupe nyavu. Fikiria Petro angegoma kwenda kutupa nyavu, angepata samaki? Kulikuwa na sehemu ya Yesu kutamka, alafu kulikuwa kuna sehemu ya Petro kwenda kufanya. Ndio maana nimekuambia tunapoombeana hivi na kutamkiana, watu wa Mungu, sio uongo. Kinachotakiwa ukitoka na hii neema ya hapa, kafanye tena, ukiweza fanya kama umechanganyikiwa. Notebook yangu hii ina jumbe ziko hapa chini, huwa nazipenda. Leo imeandika, nilipoandika hapa nasema learn as if you will live forever, live like you will die tomorrow. Maana yake nini? Jifunze kana kwamba utaishi milele na uishi kana kwamba utakufa kesho. Maana yake fanya vitu kwa hasira na kwa bidii, utafikiri mwisho wako ni kesho. Bwana asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana asifiwe. Ukipewa kusali sasa hivi, sali sana. Usiseme nitasali wiki ijayo. Wiki ijayo sio yako, iko mikononi mwa Mungu pekee. Akiamua usiifike, hautaifika. Unayo leo, fanya sana leo. Twende tukafanye, twende sehemu zetu tukafanye. Umeshaondoka na wimbo, acha usianze kusema hii kazi nilishaifanya miaka yote. Sio miaka yote, safari hii tunaenda kwa neno la Bwana kwenye ziwa lile lile ambalo kupata samaki. Ninakwambia ukienda awamu hii utatoka na samaki mpaka utashangaa. Tunapokusanyika, tunaomba, tunatamkiana, ni halisi kuliko unavyofikiri. Kinachokutaka sasa ni wewe. Naambiana watu, una uwanja huu ni mwaka wa 6 hujajenga, unaliuwanja tu. Sasa subiri, hata ukivuna mwaka huu, ukivuna yale mazao utaanza kumwaga tofali za msingi na kuambia huji kujenga. Naambiana watu, una uwanja, una shilingi 10,000. Hivi unajua 10,000 inanunua tofali, kwa mfano tuseme tofali ni 100 100, tofali ngapi? 10,000 si tofali 100 kabisa. Kwa tuseme 120 inauzwa tofali moja. Hauna tofali 80 hapo. Beba tofali 80 na kitoroli cha maji tu hiki cha madumu. Bi bi Baada ya muda watu wa Mungu utashangaa zimetosha msingi. Haleluya. Anza. Wewe ni mwimbaji, eti mpaka siku nikutane na Boaz, mpaka nikutane Boaz ndo nitakuwa star. Mungu anasapoti mwendo. Mungu akiona the way unavyofanya, kama amekutabiria wewe ni bilionea, anza kuishi kibilionea.
Amen.
Anza kuishi kibilionea. Jamani, huu ni ulimwengu wa roho, muelewi na ulimwengu wa mwili. Vitu vinavutwa kama sumaku. Hata mtu akija kukukopa hela, maana wewe hujaona kuna watu wakipata shida wanakuja kukopa hela kwako. Na wewe yani ungejua unakuja kuomba damu kwenye maiti. We waambie yani nimechelewa tu kidogo. Kuna hela nimeitoa tu kwenda mahali. Nimechelewa tu kidogo. Na kweli umeitoa mahali, kwani hata kununua Chinese si umeitoa? Kuna sehemu yako ya kufanya, na unapoanza kufanya ndio una act, hata kama unaigiza. Yaani hata kama unaigiza, kuna wakati Roho anakushukia katika maigizo hayo hayo. Igiza katika ukuu. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mmoja akasema, kama haujaanza kufanya mambo makubwa, anza kufanya mambo madogo katika ukubwa. Haleluya. Na wewe kama hujaanza kufanya biashara kubwa, hiyo biashara ndogo ifanye kwa ukubwa. Ifanye kwa userious. Mtu mwingine anatembeza tu labda sabuni, anaifanya kipumbafu pumbafu tu. Ifanye kiserious, hata kama una miche mitano, ipige picha, iposti. Na nilikuwa nawaambia pale na maeneo mengi naenda, watu wanaiposti tu sura mtandaoni, wakati mtaani anatembeza sabuni. Piga picha wewe, hata kama ni mche mmoja, urudie urudie pale mpango. Ndiye sabuni za Mwalimu zinazotakatisha nguo haijawahi tokea. Ni kampuni pekee inayosambaza sabuni nzuri, wakati unauza tano. Anza kujiita kampuni. Anza kujiita kampuni ya usambazaji wa sabuni. Jiite. Hivyo Mungu anaangalia una mawazo makubwa, atakupeleka kwenye ukubwa. Unajua kilichomuinua Daudi ni yale mawazo makubwa aliyokuwa nayo. Amefika pale, mfalme ametoa ofa, anasema atakayempiga huyu Mfilisti ana ofa kwanza ya kuoa binti wa kifalme. Jamaa alivyosikiliza, naoa bure, alafu mke wa mfalme, mbona bonge ya dili hii? Akaingia kazini. Kwa nini? Alikuwa anawaza makubwa, alikuwa anaona mbali. Haleluya! Kuna sehemu yako. Anasema siku nikipata hela nianzishe kampuni. Afungue kampuni ya wewe peke yako, mke wako anakuwa mhasibu, mtoto wa kwanza anakuwa wa manunuzi. Niseme na walimu kila siku, na wengine mmeajiriwa private, unafundisha shule za wenzio, wewe unashindwa kuanzisha shule, unashindwa. Na watu hawajui, walioanzisha shule wengi walianza na vindagate. Anza kichekechea, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, sajili jina kubwa, sajili mwaka wa kwanza, wa pili, vile vihela vinavyokusanyika usitangulize kula, weka weka, baadaye peleka la kwanza, sajili la kwanza, nenda nenda la pili, nenda nenda. Miaka ijayo utajiri vitoto vya wapendwa vingi pale pale wanaolia mama tupe kazi, iwe kazi. Wewe utatoa majibu, Mungu atakutumia kutoa majibu. Jamani, siku nyingine watoto wenu wanafundisha private, kimesoma mimi nilitoka na wani ya tatu. Kwa hiyo unaajiri mtu anakulipa 100,000 mwezi mzima na elimu yako ya chuo kikuu, na tumejengewa mfumo kiwango ambacho ukijianzia cha kwako hujiamini mpaka umefanya kwa mtu ndio unaamini uko sawa. Wamama wengi hapa, mtoto wake mwambia mama, na nimefungua duka nauza, mama haamini kama duka litampeleka mwanaye awe bilionea. Kila siku analia ajiriwe. Bwana asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Kuna vingine vya kufanya. Anza, anza. Nilikuwa namsoma mama mmoja, nilikuwa namsikiliza anaongea, anasema kila siku najinadi, mimi ni mpishi mzuri wa chakula, alafu inakusaidia nini? Hivi unajua siku hizi kwenye mitandao watu wana channel za mapishi tu, wanalipa na mitandao. Anzisha madarasa, tutafundisha mapishi bora. Kuna watu leo mjini wanazaliwa hawajui kupika, si walikuwa wanasoma vishuo vya serikalini, watakuja kujiunga na hilo darasa. Waambie tutajifunza leo kusonga ugali wa dona, au andika kitabu mapishi ya dona. Hivi unajua wengi watanunua, watataka kujua huko ndani Zalisha milele yote, hata kama sipo, kama vizazi vyangu vina akili vitaendelea kuzalisha hivi vitabu. Dunia itaendelea kusaidiwa hata kama mimi sipo. Wakati mwingine ili umjue Nyankali alivyo, msikilize mahubiri yake, soma vitabu vyake, utaelewa Nyankali halisi ni nani. Na ndio maana wengi wanasemaga siri za kuwa mkubwa, namtafuta Mwakasege nimuulize siri ya kuwa mkubwa ni nani? Siri ya kuwa mkubwa, mtumishi yote aliyeinuliwa ukubwa anayasemaga aidha madhabahuni au kwenye vitabu vyao, full stop. Sasa wewe huandiki, husemi chochote mtandaoni, tukikuona Facebook ni kugeuza tu macho, utafikiri umekula sijui kungu yamelegea. Wewe unafikiri watu watayakumbuka hayo macho? Niliwaambia juzi, dunia haitafuti macho yako, haitafuti urembo wako, haitafuti weupe wako, inatafuta nini kipo ndani ili kiwasaidie. Anza kuweka vitu ambavyo watu watakutafuta. Juzi niliwaambia fanya watu wakutafute, wao wanakupenda au hawakupendi. Haleluya, haleluya. Kama wewe ni mtumishi, anza hatua za kitumishi. Tuanze kuona unajiita mimi ni mwinjilisti wa kimataifa. Hatujawahi kuona hata siku umeweka pale umesimama kwenye kasoko unahubiri. Mungu anasapoti mtu aliyeko kwenye mwendo. Kawasome wenye ukoma wanne walikuwa na njaa. Mungu walikuwa wanaomba na hawakuwahi kupata chakula. Yalivyoamua kwamba sasa tunaenda, tunalifuatia jeshi la Washamu, Mungu akaanza kutenda miujiza. Miujiza mikubwa utakutana nayo utakapoanza safari ya kutembea, utakapoanza kusajili kampuni ikiwa ni wewe na watoto wako, utakapoanzisha shule inachekechea ya watoto wako tu. Anzisha chekechea, kama watu hawaji, watoto wako wasome na majirani pale, washawishi waje wasome, unawapunguzia ada 3,000 3,000, unawafundisha mwenyewe. Wewe unaisajili kiroho, na tukija kwenye maombi tunaombea jamani, miradi yetu, mipango yetu, tukiandika humu unaiandika sijui nini nini ni Kindagate Primary School, unaweka humu. Tunaombea kati na watoto watatu ambao ni watoto wako. Wewe iandike, weka humu, tunaombea. Au nyingine sijui nani kaja, tunaombea nini? Mipango weka Kindagate sijui nini na nini, shule weka. Kuna siku kitaumbika tu. Nimekwambia kama Mungu alikuahidi kukuinua kwenye uchumi au unatamani kufanya kwenye uchumi, katafute kitu cha kufanya tena kilicho bora sana cha kwako, hata kama utafanya kwa watu. Siku hizi tunafundishana wafanyakazi, kabla hujastaafu anza vitu vyako. Leo mtu akistaafu ndo anaenda kununua trekta, hajawahi liendesha umri wake wote, ananunua ameshazeeka, watoto wanaishia kumtapeli na kumpa pressure. Yaani trekta linakuongezea pressure. Kwa nini hujawahi limiliki kabla? Unataka uzeeke ndio ujenge nyumba nzuri. Kabla hujastaafu anza kutengeneza mambo yako. Tunasema na hizi ndio maandalizi baada ya kustaafu. Anza mtaji, mshahara ulionao ufanye uwe mtaji. Ningekuwa nakufundisha kwenye mauchumi ningekwambia hicho kitu pia, lakini kwa sababu kimekuja, kama una mshahara unalipwa mahali, uwe ni mtaji wako, watu wa Mungu. Baada ya Mungu kuwa ananifundisha na kunielekeza, nagundua huwezi kutoboa ukiwa mfanyakazi, na huwezi kuwa na hela ukiwa mfanyakazi, huwezi. Tuifanye iwe mitaji yetu. Hata kama bado nafanya kazi, lakini niwe na kitu pia kinaniingizia faida inayolingana na mshahara wangu au inayozidi. Kuna wakati hela ikiingia benki, mshahara ukiingia, tusiulize kwanza. Fika tarehe 23 tunakuta kama hawapendi hivyo, wanaulizana